Coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu, nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani.
Happy Sunday mtazamaji, ni Jumapili njema ambayo Mungu ametubariki siku ya leo ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Miaka inazidi kusonga na hivi karibuni wanasiasa watakuwa wanafurika tena kanisani ambako sasa hivi kanisa ni kama limegeuzwa uwanja wa siasa. Kila Jumapili tunaona wanasiasa wamekuwa wakienda makanisani, lakini hilo ni jambo ambalo halitaendelea kuonekana ndani ya makanisa. Baada ya muungano wa makanisa kutoka hapa nchini Kenya kuwakataza hawa viongozi wasiende makanisani kueneza siasa, waende wakamwabudu Mungu na wakimaliza kumwabudu Mungu waende nyumbani. Na haswa William Samoei RUTO ndio anakumbana na wakati mgumu, wakati anajaribu kuelekea kanisani, wakati anajaribu kutoa michango ya kusaidia kanisa. Unaona kanisa limeanza hata kupinga ama kukataa kupokea zile pesa ambazo William Samoei RUTO amekuwa akizipeana kanisani, kwa sababu William Samoei RUTO amekuwa muongo. William Samoei RUTO amekuwa akidanganya wananchi, na kanisa sasa hivi linaikashifu hii serikali ya Kenya Kwanza likisema ya kwamba hii ni serikali ya mtu ambaye anadanganya wananchi. Hii ni serikali ya mtu ambaye hatimizi ahadi zake. Na kwa hivyo pia kanisa haliwezi likaendelea kujihusisha na William Samoei RUTO ilhali Wakenya wengi wanampinga na wanaona ya kwamba ni kweli hii nchi ya Kenya haiongozwi kwa njia ambayo inastahili. Leo ikiwa ni siku ya Jumapili, ni siku ambayo William Samoei RUTO amezoea kuelekea makanisani. Lakini sasa hivi makanisa mengi hapa nchini Kenya yameanza kujitenga na William Samoei RUTO. Sio William Samoei RUTO peke yake, pia wanasiasa ambao wamekuwa na mazoea ya kuelekea kanisani kutoa michango mikubwa. Kanisa ambalo lilikuwa linamsupport William Samoei RUTO sasa hivi limekuja kujitenga na yeye kabisa. Kanisa halitaki kuonekana kama linawasaliti wananchi kwa kujihusisha na kiongozi ambaye ni muongo, kwa kujihusisha na kiongozi ambaye bado anaendelea kuwapea Wakenya matumaini na promises zisizoisha na promises ambazo bado hajazikamilisha. Sio kanisa peke yake, mtazamaji wangu, ambalo limejitenga na William Samoei RUTO, pia msikiti Waislamu pia wameungana na Wakristo, hata wao ni Wakenya, na yale mambo ambayo Wakristo wanapitia hata wao wanayapitia. Kama ni gharama ya juu ya maisha, pia na wao wanapitia hivyo hivyo. Kama ni high taxation, wanapitia hivyo hivyo kama Wakenya wale wengine. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana kwa wanasiasa sasa hivi kurejea kanisani waanze kuomba support. Hawajui wataanza wapi, na kuhakikisha wanakubalika tena kanisani na wanakubalika na wananchi, ni lazima kitu cha kwanza William Samoei RUTO pamoja na viongozi wake waanze kutimiza zile ahadi ambazo aliwapea wananchi pale mwaka wa 2022 kabla hajaingia uongozini. Ni lazima akomeshe vitendo ambavyo vinaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, vitendo kama vile vya mauaji ya wanawake, vitendo kama vile utekaji nyara, vitendo vya ufisadi. William Samoei RUTO anastahili kushukisha gharama ya maisha ndiposa aweze kuonekana kama kiongozi bora na aweze kuchaguliwa tena pale mwaka wa 2027. William Samoei RUTO bado ako na muda wa miaka 3 kabla ya kufika pale mwaka wa 2027 ambapo wananchi ndio watakuwa wanaingia kwenye uchaguzi wa urais tena. Na kwa hivyo yeye lazima awajibike, abadilike. Kanisa linamuomba ili aiongoze hii nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa. Unaona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kila uchao tu ni RUTO must go. Yaani wananchi wanamshinikiza tu yeye ajiuzulu na ajiondoe, kwa sababu ni kama ameshindwa na kuwafanyia wananchi kazi vile ambavyo inafaa, na badala yake amekuwa akifanya kinyume na vile ambavyo aliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022.
Hata kanisa ambalo lilionekana kumsupport William Samoei Ruto na kumpigia debe kule kanisani, sasa hivi limesema enough is enough. William Samoei Ruto, you have to change, you have to lead Kenya in the right direction. La sivyo hatuwezi kuendelea kunyamazia yale maovu ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lazima tuungane na Wakenya wengine kupinga yale mambo mabaya ambayo yanaendelea kufanywa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka nikupe fursa usikize huu ujumbe kutoka kwa Waislamu ama kule msikitini ambao pia wanamuomba William Samoei Ruto aweze kurekebisha hii serikali yake, ndiposa wananchi waweze kufurahia utawala wake kama tu vile ambavyo wananchi walifurahia tawala ambazo zimetangulia hapo awali. Hebu tazama kwanza mtazamaji, lakini kabla sijakuwekea mkanda na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tumekutana hapa sababu ya joto, joto ambalo la kisiasa limefumuka katika nchi yetu, na ni joto libaya sana ambalo kama halikuweza kuwahiwa mapema kwa kuweza kusikilizana na kuweza kukalishana na kuzungumziana kwa vizuri, wanasiasa na makanisa, tunaelekea katika hatari kubwa sana, hatari ambayo ikishafumuka hapo mbele kurekebisha itakuwa ni ngumu. Tuliona tu kwa kidogo yaliyotendeka juzi na vijana wetu hapa, watu wakafa, mali zikaharibiwa, hasara ikaingia kubwa sana ya mabilioni ya pesa. Hapo ndipo tunaelekea tusipoketi chini, na namuomba rais wetu ambaye ndiyo tu mwenye uwezo, President Daktari Samoei William Ruto, ambao tulikuja kwako na maimamu tukiwa na Ndindi Nyoro na tukakuombea ukiwa deputy president na ukapata kiti na ukazunguka ukaombewa ni makanisa yote katika Jamhuri ya Kenya, na kiti ukakipata kwa maombi, na watu walikuwa wakisema si chochote ni maombi. Leo twakuomba kwa ihsani turudi kwenye maombi hayo hayo, tuache kurudishiana maneno, tukae chini tuweze kuponya taifa letu. Haliwezi kuponywa na vita, haziwezi kuponywa na unyakuaji wa watu na kuwapeleka sehemu zisizojulikana. Taifa haliwezi kuponywa na kuingilia na hafla, kukiwa na maziko yanabomolewa, kukiwa na mkutano fulani unabomolewa, kukiwa na vijana wanarokotwa, twasikia watu wanakamatwa kupelekwa sehemu hiyo. Highway hiyo barabara haijaponya taifa lolote ulimwenguni.
Mtazamaji, William Samoei Ruto hata mwenyewe sasa hivi anashangaa ni wapi ambapo ataenda ili akubalike. Kanisani wanampinga, akienda msikitini wanapinga yale mambo ambayo yanaendelea kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Waswahili walisema ya kwamba siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Na sasa hayo ndio mambo ambayo yanafanyika sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Yaani hakuna Wakenya ambao sasa hivi wanakubaliana na huu utawala wa serikali ya William Samoei Ruto. Na kama wapo basi ujue ni wachache sana. Idadi kubwa wanaona ya kwamba William Samoei Ruto ni kama haiongozi nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa, na nchi ya Kenya haiendelei vizuri chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Nimekwambia mtazamaji wangu, kanisa haliwezi likaendelea kukimya tena kuhusiana na yale mambo ambayo yanazidi kufanyika hapa nchini Kenya. Kanisa sasa limesimama na kuikosoa hii serikali. Unajua, hakuna mtu ambaye alidhania kwamba siku moja kanisa lingesimama na kupinga utawala wa William Samoei Ruto, kwa sababu kuanzia pale mwaka wa 2022 kanisa ndio lilionekana kufaidika sana baada ya William Samoei Ruto kushinda, kwa sababu wao ndio walikuwa wanapata donge nono, walikuwa wanatolewa sadaka kubwa. Lakini mahali imefikia hata ile sadaka ya William Samoei Ruto akitoa, kuna baadhi ya makanisa ambayo wanamrudishia, wanamwambia wao hawataki hiyo pesa kwa sababu hawajui hiyo pesa imetoka wapi. Huenda ni pesa ambayo imeporwa, ni pesa ya ufisadi, ni pesa ambayo sio halali. Na kwa hivyo kanisa halitaki tena kujihusisha na William Samoei Ruto.
Kuna makanisa mengine, mtazamaji wangu, yenye tamaa ambayo anasema ya kwamba wakipewa hiyo pesa kama milioni 5 hawawezi wakarudisha. Hao ni baadhi ya watumishi wa Mungu na mapasta ambao ni wanafiki, mapasta ambao wako pale kanisani kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe, kwa sababu kama wanaweza kubali sadaka ambayo makanisa mengine yamekataa, inamaanisha haya makanisa hayako pamoja na Wakenya wengine. Lakini kizuri, mtazamaji wangu, ni kwamba makanisa mengi hapa nchini Kenya tayari yameungana na yanaendelea kuzungumzia ili joto la kisiasa ambalo linaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya sasa hivi, hasa baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ndio mambo yanazidi kuharibika kila uchao, vile ambavyo Rigathi Gachagua alifurushwa kutoka kwenye mazishi kule Limuru, na ni jambo ambalo halijamfanyikia kiongozi yoyote hapa nchini Kenya. Ni jambo ambalo kanisa pia linakuja kukashifu mambo kama haya. William Samoei Ruto akae chini na kanisa na viongozi wengine ili wahakikishe ya kwamba nchi ya Kenya inaongozwa kwa njia ambayo inafaa, na William Samoei Ruto asuluhishe hii mizozo ya kisiasa ambayo inazidi kushuhudiwa sasa hivi hapa nchini Kenya. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uache maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona kanisa limeanza kujitenga na William Samoei Ruto. Je, itaendelea hivi mpaka mwaka wa 2027 ama itakuwa ni hivyo na kanisa halitajihusisha tena na hii serikali ya Kenya Kwanza endapo William Samoei Ruto hatobadilika na William Samoei Ruto hatotimiza zile ahadi zake kwa wananchi? Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.